Lakini nimeridhika kwa sababu ni ukombozi wa Zanzibari. Nimevumilia kwa sababu ni ukombozi wa Zanzibari. Leo saa 2 kasorobo nilipokuwa natokea Mtoni kuja Vuga kwa matayarisho ya mikutano hii, tulipofika kwenye daraja la Saateni kulikuja gari moja kwa nguvu kabisa aina ya Prado, ikaja ikatugonga sisi, ikatupiga daraja, ikawa hatuwezi kwenda mbele wala hatuwezi kurudi nyuma. Wakati huo huo watu wameshuka kwenye gari wakapiga bastola juu na wakapiga bastola kwenye mpira ya tairi ya gari yangu. Mlango wa dereva ukafunguliwa, dereva akavutwa akatupwa chini, nikawekewa bastola juu ya uso wangu. Wakati huo huo mlango wangu mimi ukafunguliwa, nikawekewa bastola 6 zote zinaelekea mimi. Nikabebwa hanga hanga, nikatiwa ndani ya gari, gari ikatoka mbio, nikafunikwa uso wote.
Watekaji hao.
Nilifunikwa uso wote na nikakabwa roho kisawasawa.
He, kuku wakabu yachinjwa tu. Ejue binadamu kwa nini?
Kitambaa hicho cha uso kimefunguliwa, nimekifungua mwenyewe saa 6:30 mchana nilipotupwa katika pori la Mweleo.
Mungu atawalani hao.
Wale wanaopita wakasambaza kwamba Mazrui kajiteka mwenyewe, kajiteka mwenyewe. Hanisi wakubwa. Meka nijiteke tufanikiweni ni sisi. Tunasema wazi wazi, hamutaki uchaguzi, mnauogopa. Hiyo ndio shida iliyopo, uchaguzi mnauogopa. Mmepunguza idadi ya wapiga kura, hamkuwapa vitambulisho vya Zanzibari, hamkuwapa vitambulisho vya kupigia kura, au sio?
Kweli.
Mpaka leo kuna Wazanzibari wenye haki ya kupiga kura hawajapata vitambulisho vya kupiga kura, au sio? Hamkutosheka, mmeungua wagombea wetu chungu nzima ili kuvunja moyo wapiga kura, au sio? Hamjatosheka, mmeweka siku 2 za kupiga kura ili tarehe 27 mwibe kura. Hamjatosheka, sasa mnateka nyara viongozi wa chama cha ACTwazalendo.
Zanzibar ishakuwa Somalia sasa hivi.
Kila Mzanzibari lazima alani kwa nguvu zote vitendo vya kuteka nyara Wazanzibari. Ni vitendo viovu, vitendo vya kuwadhalilisha Wazanzibari wenzetu. Mambo haya kuteka nyara haya yataondoka aingiapo Maalim Seif Ikulu.
Ndio. Watekaji hao.
Hizi ni siasa potofu za Dr. Ali Mohamed Shein, kuteka teka watu, kupiga piga watu, kuumiza umiza watu. Haya yatakoma mara moja anapoingia Maalim Seif Ikulu. Kila raia ana haki ya kushiriki katika siasa bila ya bughudha.
Katiba inamruhusu, sheria inamruhusu. Tena nyinyi mnakuwa na hashuo la nini?
Waambie hao.
Kila mtu ana haki sawa sawa na mwingine kushiriki katika siasa za nchi yake, au sio?
Ndio.
Mambo haya ya kuteka teka watu nyara ni uovu uliokithiri, ni kudhalilishana. Kwa hivyo mimi nashirikiana na Wazanzibari wote kulani kabisa kabisa vitendo vya kuteka teka watu nyara, na tunawaambia kwamba fanyeni mtakalofanya, haturudi nyuma, haturudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma,
Hatuwezi kurudi nyuma.
kurudi nyuma, kurudi nyuma.
Hatuwezi.
Baba Sefu kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Babu Duni kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma.
Hatuwezi kurudi nyuma.
ACTwazalendo, ACTwazalendo. Nachukua fursa hii kuwashukuruni nyote Wazanzibari wapenda amani, wapenda demokrasia. Tangu asubuhi kupata habari ya kutekwa nyara kwangu, wameomba dua nyingi, wamesali sana, na wengine wametanua sauti zimesika dunia nzima kama Mazrui ametekwa nyara. Mimi nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko huru, na naomba Mwenyezi Mungu aendelee sote kutulinda na uadui huu. Unasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniokoa na janga hili leo. Mungu asituoneshe janga hili kwa mwingine yote yule ya Rabbi. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuruni sana sana. Nimefurahi kupata fursa ya kuja kuonana tena. Nilidhani leo ni siku yangu ya mwisho kuishi duniani, lakini alhamdulillah kwa uwezo wake Rabuka, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hatu. Asanteni sana.